Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa ajira Zanzibar ndugu Amer Al Amer wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo kamati za kisekta za uzalishaji wa ajira za wilaya yaliyofanyika katika ukumbi wa Gombani mkoa wa Kusini Pemba. Amesema kutokana na changamoto hizo, kamati zina wajibu wa kuwasaidia vijana ili waweze kuondokana na matatizo hayo kwa kuwajenga kitabia, kiujuzi na kiuzoefu katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo.
Kutokujiamini ni sehemu moja ambayo tumeiona ni kubwa, na hii waajiri wanatuambia. Mfano, kutokujiamini kwa Zanzibar inatokea katika hali ya sasa, hawa apply kazi ambapo ziko katika mitandao au katika zinazotangazwa kupitia mitandao mbalimbali, kwa sababu hawajiamini. Kwa hiyo sisi kama wizara tumejipanga na tumeanza kuweza kuwajengea uwezo.
Mwakilishi kutoka shirika la kazi duniani ILO, Dr. Flora Nyambo akizungumzia changamoto za ajira anaeleza kama ifuatavyo.
Lakini sasa hivi tumekuwa na kitu kinaitwa mismatch, kwamba wale wataalamu tunaowatoa na mahitaji ya soko la ajira haviendani mara nyingi. Ndio maana unakuta sasa tunakuwa na vijana wengi wamemaliza vyuo vikuu lakini hawana ajira, kwa sababu wanatafuta ajira. Ajira zipo ambazo sizo ambazo wamesomea.
Pia akatoa ushauri katika swala hilo.
Kwa nini kusiwe na bridging course, kwamba huyu mtu ni mtaalamu ana degree yake kwenye sekta ya utalii kuna ajira nyingi, si ndio? Wanatafuta masupervisor, wanatafuta wataalamu, kozi ya muda mfupi ya hotel management, wakaenda kwenye sekta ya utalii wakafanya kazi kubwa.
Akizungumzia swala la kukua kwa uchumi na sababu ya watu kuwa masikini anafafanua kama ifuatavyo.
Lakini pia uchumi ambao tumeukuza, je, umeshuka kwa wananchi wa kawaida? Kwa nini tunasema kwamba uchumi umekua, lakini tunasema kwamba watu wetu bado ni maskini, watu wetu bado hawana ajira, watu wetu bado hawana vipato? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu uchumi ule haushuki kuja kwa wananchi wa kawaida.
Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.